Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizo nazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Uganda na Tanzania waongeza muda wa mapambano dhidi ya COVID-19. Zaidi ya watoto milioni 117 wako hatarini kukosa chanjo ya surua duniani kote kutokana na mlipuko wa COVID-19. Na leo mashinani tutasikia ujumbe wa mchezaji wa timu ya taifa ya mpira wa miguu nchini Kenya, Michael Olunga, kuhusu virusi vya corona, yani COVID-19. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikisalimu leo Jumanne ya Aprili 14 mwaka wa 2020. Serikali za mataifa mbalimbali kote duniani zimeendelea kuboresha juhudi zao za mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Nchini Tanzania, serikali kupitia waziri mkuu wa nchi hiyo imetangaza kuwa agizo la kufungwa taasisi za kutoa elimu litaendelea kubaki vile vile hadi hapo serikali itakapotangaza tena.
Misongamano, shule zote zilizofungwa na maeneo yote ambayo tumeweka karantini ambako katazo kwa sasa yanabaki vile vile mpaka hapo itakapotamkwa tena. Tena itatamkwa kwa kutamka kwenye television, sio hii watu wanaandika clip huko wanasema fulani amesema shule inafunguliwa kesho. Kwa hiyo waambiwe wale wote walio kwenye karantini wabaki huko, wanafunzi wote wabaki huko mpaka watakapotangaziwa hapo baadaye, sio kwa sasa. Na misongamano bado imeendelea kusimamiwa, michezo, kila kitu tumesimamisha kama tulivyosema kwamba karantini inaendelea kwa utaratibu.
Aidha, waziri mkuu huyo amesema rais wa Tanzania amesitisha maadhimisho ya sherehe za kitaifa za Muungano na sikukuu ya wafanyakazi. Kwa upande wa nchi ya Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni naye ametangaza kuongeza muda wa kutekeleza sheria ya kutotembea usiku, kupiga marufuku mijumuiko, usafiri wa umma na ule wa magari binafsi kwa wiki 3 zaidi. Mwandishi wetu wa Uganda John Kibego anaeleza zaidi.
Amri ya kutotembea usiku kwa majuma mawili iliyotangazwa na Rais Museveni ilifika ukomo saa 12:30 za asubuhi. Lakini saa 8 baadaye rais amehutubia taifa na kusema kwamba kulegeza kamba wakati huu itakuwa sawa na kutoa mwanya kwa maambukizi zaidi, na hivyo kutangaza kurefusha muda huo kwa majuma matatu.
Given the successes we have achieved and also the challenges that remain, the government has decided to keep the stay-home decision for another 21 days, starting the 15th of April 2020 after the 5th of May. This is in order to give ourselves more time to study the situation for a longer period. Will definitely help us to defeat this virus or to prepare better as to how to cope with it.
Ameongeza kuwa hili linamaanisha kwamba maagizo yote ya kinga dhidi ya COVID-19 yaliyotolewa na serikali yataendelea kutekelezwa hadi mwisho wa majuma hayo matatu. Kubana usafiri wa umma, taasisi za elimu na aina yote ya mijumuiko ni miongoni mwa maagizo yaliyokuwa afike ukomo tarehe 20 mwezi huu. Miongoni mwa maagizo ya ziada yaliyotolewa hivi karibuni ni pamoja na kusitisha shughuli za wahudumu wa pikipiki wajulikanao kama bodaboda kusafirisha mzigo baada ya saa 8 ya mchana na kubana usafiri wa magari binafsi.
Zaidi ya watoto milioni 117 katika nchi 37 wanaweza kukosa kupata chanjo ya kuokoa maisha dhidi ya surua wakati huu ambao ugonjwa wa COVID-19 unazidi kusambaa duniani, imeeleza taarifa iliyotolewa hii leo mjini Atlanta na New York Marekani, pamoja na Geneva Uswisi, na mashirika yanayounda mkakati dhidi ya surua na rubela. Taarifa zaidi na Jason Nyakundi.
Taarifa hiyo ilitolewa na mashirika yakiwemo la afya la Umoja wa Mataifa WHO, UN Foundation, shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF na shirika la Msalaba Mwekundu la Marekani. Imesema kampeni za chanjo ya surua katika nchi 24 tayari zimecheleweshwa na nyingi zaidi zitahairishwa. Wakati huu wa changamoto, mkakati dhidi ya surua na rubela MNRI inashikamana na familia, jamii, serikali na wahudumu wa dharura, na tunaungana na wadau wetu wa chanjo na afya wakiwemo Muungano wa Chanjo Duniani, Gavi na mkakati wa kimataifa wa kutokomeza polio duniani GPEI katika mtazamo wetu wa pamoja na kupambana na dhidi ya tishio la COVID-19. Mlipuko wa ugonjwa huu duniani unahitaji juhudi zilizoratibiwa na kujitolea kwa rasilimali kuhakikisha wafanyakazi wa afya waliko mstari wa mbele kote duniani wanalindwa wanapokabiliana na kupambana na tishio hili jipya. Wakati huo huo, pia tunapaswa tuongeze juhudi za kulinda huduma muhimu za chanjo hivi sasa na kwa kila siku za usoni, imesema taarifa hiyo. Aidha, taarifa hiyo imeeleza kwamba WHO imetoa mapendekezo mapya ambayo yameungwa mkono na kundi la wataalamu wa chanjo ili kuzisaidia nchi kuendeleza shughuli za chanjo wakati wa janga la COVID-19. Mapendekezo yameshauri kwamba serikali zinaweza kusitisha Kwa muda mfupi chanjo katika maeneo hakuna mlipuko wa magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Washirika wa M&RI wanakubaliana kwa dhati na mapendekezo haya na kwamba nchi ziendelee kutoa chanjo wakati zikihakikisha usalama wa jamii na wahudumu wa afya. Pia mapendekezo yanaiomba serikali kufanya uchambuzi wa kina wanapoamua ikiwa wasitishe chanjo wakati wa mapambano dhidi ya COVID-19. Nchi 24 ambazo zimesitisha kwa muda kampeni za chanjo ya surua zimetajwa kuwa ni Bangladesh, Brazil, Bolivia, Cambodia, Chad, Chile, Colombia, Djibouti, Jamhuri ya Dominica, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Honduras, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Lebanon, Maldives, Mexico, Nepal, Nigeria, Paraguay, Somalia, Sudan Kusini, Ukraine na Uzbekistan. Licha ya kuwepo kwa chanjo salama na bora kwa zaidi ya miaka 50, visa vya ugonjwa wa surua vimezidi katika miaka ya hivi karibuni na kusababisha vifo 140,000 mnamo mwaka 2018, wengi wakiwa ni watoto na watoto wachanga, vifo ambavyo vyote hivyo vingeweza kuzuilika.
Na punde ni mashinani ambapo Michael Olunga, mchezaji wa timu ya taifa ya mpira wa miguu nchini Kenya, Harambee Stars, anatoa wito wa kuwahamasisha watu kujilinda dhidi ya virusi vya korona. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala pamoja na video kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Juhudi kubwa zikiendelea kote duniani kupambana na mlipuko wa virusi vya korona au COVID-19, barani Afrika idadi ya wagonjwa inaendelea kuongezeka, na kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika Dr. Matshidiso Moeti, changamoto ni kubwa barani humo katika kupambana na COVID-19, lakini yale waliojifunza kuhusu Ebola yanaweza kusaidia hasa katika kuishirikisha jamii.
I think it's important to start at the level of individuals and people in their homes.
Nadhani ni muhimu kuanzia katika kiwango cha watu binafsi majumbani mwao.
So what we have learned from the Ebola outbreak, which is being applied now, is how to start to work early at the community level, because communities can be important even at the start of an outbreak around surveillance and recognizing patterns of illness.
Tulichojifunza kutokana na mlipuko wa Ebola ambacho tunakifanya sasa ni jinsi gani ya kuanza kuchukua hatua mapema katika ngazi ya jamii, kwa sababu jamii inaweza kuwa muhimu sana hata katika mwanzo wa mlipuko kama ufuatiliaji na kutambua mwenendo wa ugonjwa.
We've also learned that it's important not only to tell people things, but it's important to listen, to hear, and to incorporate that information into adjusting our strategies.
Tumejifunza pia kwamba ni muhimu sio tu kuwaambia watu vitu, pia kuwasikiliza na kujumuisha maoni yao katika mikakati yetu.
Ameongeza kuwa ni muhimu kuachana na dhana potofu na kuhakikisha yaliyotokea kwa Ebola hayatokei kwa COVID-19.
There is a huge amount of information, some of it incorrect, that's circulating about this virus, about this pandemic.
Kuna taarifa nyingi sana na baadhi si sahihi ambazo zinazunguka kuhusu mlipuko wa virusi hivi vya korona. Hivyo tunafahamu kwamba ni muhimu sana kama tulivyojifunza kutokana na Ebola kufikia jamii na taarifa sahihi.
And we're finding it very important to have learned from the Ebola experience to reach out, not just send radio messages, talk to people, hear them, and then adjust what we are doing according to that.
Sio tu kuwapa ujumbe wa redio, bali kuzungumza na watu, kuwasikiliza na kubadili mikakati yetu kutokana na hayo.
We've also built very much on the capacity that had already been put in place for the Ebola outbreak.
Pia tumepata uzoefu wa miundombinu ya Ebola ambayo tayari ilikwisha wekwa.
Na sasa ni mashinani ambapo Michael Olunga, mchezaji wa mpira wa miguu kwenye timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, anatoa wito wa kuhamasisha watu kujilinda dhidi ya virusi vya korona.
Hi everyone, my name is Michael Olunga and I'm a Kenya national football team player, Harambee Stars. Everyone around the world is concerned about the COVID-19.
Jina langu ni Michael Olunga, mchezaji wa mpira wa miguu kwenye timu ya taifa la Kenya Harambee Stars.
I'm also concerned, especially back in Kenya, which is where I grew up playing football.
Kila mtu kote ulimwenguni ana wasiwasi kuhusu COVID-19. Pia nami nina wasiwasi hasa kuhusu nchi yangu ya Kenya ambako nimekulia nikicheza mpira wa miguu.
And I would like to urge the members of the public, to try and adhere to the measures the government is putting in place in order to help the curbing the spread of the COVID-19, avoiding close contact, that is maintaining a social distance, trying to regularly wash your hands, with soap and water.
Ningependa kuwasihi watu wote kujaribu kufuata hatua ambazo serikali inaweka ili kuzuia kuenea kwa virusi.
Try to cover your Your nose when you are and mouth when you are sneezing and coughing, which is also a way of helping prevent the spread of this COVID-19.
Jiepushe na kuchangamana na watu na pia tujaribu kuosha mikono na maji tiririka na sabuni. Tufunike mdomo wakati wa kupiga chafya, kwa vile hii ni njia mwafaka kusaidia kupunguza kuenea kwa virusi hivi.
Also, when you are experiencing high fever and difficulties in breathing, please try and call 719 for assistance.
Ukipata dalili za korona kama vile joto mwilini, tafadhali piga simu namba 719 kwa usaidizi.
I'll just like to urge also people to try and avoid misinformation, which is being spread.
Na pia nawahimiza watu wajaribu sana kuepuka au kutosikiliza habari za kupotosha na zisizo za kweli.
Let us try to adhere to what the Ministry of Health, WHO and UNICEF.
Tufuate kile Wizara ya Afya, WHO na UNICEF wanachokisema kwa jamii ili kudhibiti kusambaa kwa COVID-19. Vinginevyo kwa sasa, baki salama.
Otherwise, for now, stay safe.
Shukran sana Michael Olunga kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hapo utaona video tunazoziweka. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri, baki salama.